Naam, nimeweza kusogezea mambo haya matano ukiwa unayafanya sawa kufikishwa kileleni mwanamke. Asilimia kubwa ya wanawake wengi ambao wapo katika mahusiano ama ambao wapo katika ndoa, wengi wao wamejikuta wakiwa wanalalamika kutofikishwa kileleni, lakini hawajui ni sababu gani ambazo huenda zinaweza kupelekea wasiweze kufikishwa kileleni. Kwa hiyo nimeweza kusogezea vitu ambavyo huenda unaweza ukawa unavifanya ndio vikawa sababu kubwa ya kufanya we mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni. Na ifahamike wazi kwamba asilimia kubwa ya wanaume wengi hawana uwezo wa kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutokana na hivi vitu ukiwa unavifanya, inampaswa mwanaume aweze kukuandaa kwa muda mrefu, lakini kutokana na wanaume kutoweza kuandaa wanawake kwa muda mrefu huwa inapelekea wanawake wasiweze kufikishwa kileleni kwa sababu ya kufanya haya mambo au kwa sababu ya kujifanyia haya mambo wakati wanapokuwa wako peke yao. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kutoweza kufikishwa kileleni. Jambo la kwanza, kujichezea mwenyewe kwa muda mrefu mara kwa mara. Yaani mwanamke, endapo kama utakuwa unajichezea mara kwa mara kwa muda mrefu, yani unatumia kama lisaa kujichezea, hali hiyo itapelekea wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa usiweze kufikishwa kileleni kwa sababu yani akili yako imeshaamini kwamba unapojichezea ni rahisi kuweza kujifikisha kileleni. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kutoweza kufikishwa kileleni. Na pia sababu nyingine au jambo lingine kama unalifanya, kutumia vitoi kujichezea. Ifahamike wazi kwamba wanawake wengi ambao wana kasumba ya kujichezea kwa kutumia vitoi, ni vizuri ili kuweza kujua kwamba ni ngumu sana kuweza kufikishwa kileleni kwa sababu utakuwa umeshazoea kutumia vitoi kuweza kujichezea. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mwanaume yoyote kuweza kukuchezea kwa muda mrefu ili uweze kufika kileleni. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ambayo utaipata endapo kama utakuwa unafanya hili jambo. Na pia jambo lingine, kujiweka vitu vigumu katika kitumbua. Endapo kama una tabia ya kuweka ndizi, una tabia ya kuweka tango, ni ngumu sana kuweza kupata mwanaume ambaye atakufikisha kileleni. Kwa hiyo ni athari mojawapo ambayo pia itakupata. Na pia jambo lingine, kutumia mafuta ya taa. Kuna wanawake wengi ambao wanajikuta hawatamani kufanya tendo la ndoa endapo kama wapo single ama wale ambao walikuwa wanasoma shule za single, kwa kawaida huwa wanatumia mafuta ya taa katika vyakula vyao. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye unapenda sana kutumia mafuta ya taa katika chakula chako, hali hiyo itapelekea pia uweze kukosa mwanaume ambaye atakufikisha kileleni kwa sababu hisia zinakuwa mbali sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya hiyo sababu. Na pia sababu nyingine au jambo lingine, kupuuzia hisia mara kwa mara. Unapokuwa na hisia alafu ukawa unazipuuzia ili hali una mwanaume ama una mpenzi lakini hutaki kufanya tendo la ndoa, hali hiyo itapelekea usichukulie kwamba tendo la ndoa ni muhimu sana kwa upande wako, na hali hiyo hata kama utakuwa unafanya tendo la ndoa hautaweza kufikishwa kileleni kwa sababu hisia zako ziko mbali sana. Kwa hiyo ni mojawapo au ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea usiweze kufikishwa kileleni.